From the fans who has voted for you?
First of all, I would like to congratulate all the nominees. Whoever got nominated deserved to win. And I say thanks to the fans who voted for me and whoever contributed. But I would also like to come up with this suggestion. Our goalkeepers, our defenders, they are also working so hard, and I think they deserve a chance, because most of the time I see that it's only the midfielders, the strikers who got nominated. So we don't see the hard work of Wawa, Onyango, Shabalala, Kapombe, and others. We don't see what they are doing, but the fact is they are also working hard. So in as much as we recognize the goals that we score, the assists that we give, we need to take a look at the defenders and the goalkeepers, because it's very hard for you to see what they do for the team, but they are also important. So though I win this award, but I'm happy, and I want to suggest that you take a look at the defenders and the goalkeepers as well. But thanks to everyone and this wonderful company for giving, give me my award, Jamani. Give me my award. Yeah. And it's here. So I really appreciate it. It's so nice. The other day when I won it, I had to put it in front of my TV so that people can see whenever they come to me. So I'm going to add this one to it. You can see and feel the quality. So yeah. The other day I said, get the best aluminium company in the country, and I'm not lying. Try them and you'll never regret. Emirates, thank you.
Tuambie, hongereni kwa kutoa zawadi, lakini iliwachukua muda gani na ilikuwa na changamoto gani pengine?
Ilikuwa ni naweza nikasema kwamba ilikuwa ni tricky kwa sababu ukiangalia kura kati ya Kagere na Morrison zilikuwa zinakaribiana sana, yani wamepishana kwa asilimia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwezi huu kidogo ilikuwa na kuna changamoto kwa sababu ukiangalia Kagere amefanya vizuri, lakini pia Morrison amefanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema pia hata uwezekano wa sisi bidhaa zetu sokoni kufanya vizuri ni mkubwa kutokana na kwamba watu wengi wanafuatilia Emirate, watu wanafuatilia tuzo ya Emirate, watu wanamfuatilia Morrison, wanafuatilia Kagere na wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo jema, na kwa watu wengi ambao hawajui Timzo, ikiwemo wewe inawezekana, Morrison ndio mchezaji wa kwanza kuchukua tuzo ya Emirate Aluminium ACP, na mwaka jana alichukua tuzo ya Emirate Aluminium Profile. Kwa hiyo amechukua tuzo zote mbili za kampuni moja, yani bidhaa mbili kwa kampuni moja. Huyu ni mchezaji wa kwanza. Mchezaji mwezi uliopita alichukua Dilunga. Lakini Dilunga mwaka jana hakuwa wale katika washindi hakuwepo mwaka jana. Kwa hiyo Morrison naweza kusema ametufungulia kitu kingine kwamba alichukua mwaka jana na mwaka huu amechukua, na wakati anaongea hapa, naongea naye behind the scene, kasema kwamba anaweza kuchukua 5 kwa msimu huu. Kwa hiyo nafikiri wale wengine washindani wake wajizatiti wapambane na Morrison kwa sababu ameamua kufanya kitu kizuri kama tulivyoamua sisi Emirate Aluminium ACP.
Kuelekea kwenye dabi, pengine nini mlichokiandaa au kuna chochote kwa kumotivate watu wenu wa Simba kwa maana ya wachezaji?
Nafikiri kwa kuelekea dabi kuna mambo mazuri. Nafikiri kuna kauli ambayo itatolewa na mkurugenzi kuelekea dabi. Hiyo nafikiri tunaweza tukaisubiri, lakini kwa mashabiki nafikiri kutakuwa kuna zawadi kuelekea kwenye hiyo dabi. Huenda ukapata tiketi, unaweza ukapata jezi, na hapa karibu tuko na Vunja Bei. Kwa hiyo inawezekana ukaja hapo ukajishindia jezi na bidhaa zetu zingine za Emirate ambazo kwa wale mafundi pamoja na wakandarasi wanaweza pia wakajishindia, kwa sababu pia tuna box ndogo ndogo za zawadi za kuelekea msimu wa Christmas na mwaka mpya.
Mimi nimemaliza.